With Checkpoint, let's continue informing you about the latest news making headlines. Now, ahead of the Supreme Court verdict on the presidential petition, President-elect William Ruto said he will respect the judgment, but also asked Kenyans to respect the rule of law. Speaking when he attended an interdenominational prayer service at Lamudiak High School grounds in Njoro, Nakuru County, Ruto and other leaders from the Kenya Kwanza Alliance asked Kenyans to maintain peace before and even after the ruling. Sakali Dalmas reports from Nakuru.
President-elect Dr. William Ruto, his deputy Rigathi Gachagua and ANC party leader Musalia Mudavadi, among other Kenya Kwanza leaders, attended a prayer service organized by various denominations at Lamudiak High School, Njoro, Nakuru County. Speaking during the event, Dr. Ruto exuded confidence that the Supreme Court will uphold his victory in the general election held on 9th August 2022, promising to respect its ruling, sentiments echoed by his deputy Rigathi Gachagua and ANC party leader Musalia Mudavadi.
Mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote.
Huyo Mwenyezi Mungu aliyekuweko tariki 9 na miaka 4 ya mateso na vitisho, huo Mwenyezi Mungu hakuna pahali ameenda, hata kesho ako.
The decision tomorrow will be bringing an end to those people who have been misusing their positions of authority to direct important instruments of this nation towards the road of impunity. Tomorrow, impunity must end.
The event was also attended by other elected and non-elected leaders from the Kenya Kwanza Alliance, who expressed their confidence that the Supreme Court ruling will go their way.
Wakenya wenzetu, tuweke amani, tungojee matokeo ya kesho ya kotini.
Kwa imani ninajua watatangaza ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto yeye ndiyo atakuwa ameshinda na alishinda kwa uhalali.
Watu wabaki majumbani, wale anaenda kazini waende kazini, na wale watoto waenda shule waende shule. Na ikiwa wewe umepanga maandamano, mwanzo ita bibi yako ikiwa na bibi kwa barabara.
Ikiwa mtu anajua kwamba huku kotini ameshinda na kwa kura alishinda, kesho hawezi kuitisha maandamano.
Ruto commended Nakuru County residents and Kenyans at large for maintaining peace and order towards, during and even after the general elections.
Manabii wa uongo walikuwa wengi, lakini kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai, Bonde la Ufa iko na amani na Kenya iko na amani.
The Kenya Kwanza leaders preached the country's unity, promising to bring together all Kenyans if their win is upheld.
Tumesema ya kwamba Moses Wetangula ambaye ni kiongozi wetu kutoka Western Kenya, tutamuombea kiti awe spika wetu wa bunge la kitaifa. Na vile vile tutatafuta kiongozi mmoja, tunaongea na viongozi wa Pwani ili pia watu wa Pwani watupatie kiongozi mmoja ambaye atakuwa spika wa Senate.
A new Kenya has dawned, devoid of ethnicity, devoid of hatred.
There are many who did not expect or want us to get to this point. But because of the grace of God, because of God's unmerited favor, we have been able to get this far.
Sakali Dalmas, KTN News, Njoro, Nakuru.
Well, with Kenyans on tenterhooks, we ask you tonight on the Big Q, what are your predictions?